Mganga Nipe Shauri. Mwa hii video tunataona aina za mainfection zenye zinachaka mutu anakosa, anashindwa zala, anakosa uzazi. Unayake batu mingi banayua o mainfection ni vitu ya mweupe vyenye unakuwa unaona vinatoka pale chini musex, au sa uko na uko ajikuna kuna kwa jiparura pale ku mlango ya sexe kwenye inaingilia asele njo ma infection. Lakini kenye kinajificha mobile vyote sike kuko magonjwa yenye unapasha gonjwa yenye inakuletea ile njo, na njo ma infection, ile njo inaacha unashindwa zala, inaacha unashindwa zala ae. Ya kwanza inaacha unashindwa zala parce que inaingia mu uterus yako, mu matrice yako, inaharibisha matrice. Ikishaharibisha matrice vinatuma matrice yako haitakuwa capable kuconcevoir. Ya pili c'est que hizi infection zetu tunatasema, hii matype ya mainfection tunatasema inafungaka matrompe zako. Ikisha bloquer matrompe zako, mambegu za uzazi hazitakutanana juu zifanye mtoto. Ndio maana unapasha sikia hii video mpaka mwisho juu usikie kama masignes zenye nitakuya sema kwa kila infection, usikie kama unazisikiaka, na hauyazalaka, uanze jitayarisha, ujitunzishe mbele ya wakati. Juu gisi unaenda huko na kawia kujitunzisha, na njo vile unakuwa na risque ya kukosa uzazi. Mimi naitwa Dr. Safari Jackson. Kama njo mara kwanza unaona video zetu, na kuomba uclique ku s'abonner, uclique ku j'aime, na kama uko na swali, uko na question, andika fasi ya commentaire, tutakuya kujibia. Okay? Okay. Kitu ya kwanza unapasha jua hii vitu yenyewe unaonaka vya mweupe viko na harufu ya mbaya, unaenda koyola, unasikia mikoyo iko na washa, ndiro kwa koyola moto, unaona uko akoyola sama unakoyola inachangana na damu, ama sa unasikia uko na alumia huku nyuma mumugongo, wewe unaviita tu ni mainfection, ni mainfection. Ile ni masignes ya mainfection. Okay, haiko mainfection. Okay, tuseme par exemple mtu sana gonjwa malaria, anakuwa anasikia analumia kichwa, anakuwa na homa, anatetemeka, anasikia kinywa kwa uchungu, ile ni masignes ya malaria. Lakini malaria inakuwa inajificha mwili na mainfection. Sasa vile venye unakuwa unaona ni masignes ya mainfection, iko njo mainfection. Donc kitu ya kwanza unapasha jua sasa, tuanzie kwa infection yenye inazoea kuwa na njoo ya mubaya sana. Infection banaita chlamydia. Hii chlamydia inaletewa na microbe banaita Chlamydia trachomatis. Généralement mtu mwenye iko na chlamydia anazoea lumia huku chini mtumbu ya chini, chini ya kitofu. Unakuwa nalumia chini ya kitofu sana sana, sasa huku période ya règles unakuwa nalumia sana. Kisha so unaenda kama uko mwanamke unakuwa na vitu ya maimai biko atoka msex yako, vinatoka msex yako. Okay? Pale jua que unaweza kuwa unagonjwa chlamydia. Lakini kibako hii magonjwa ya chlamydia ni juu wakati mingi batu banaigonjwaka na hautakuwa na signe hata moya, na ile maumivu hautakuwa nayo, na ile vimaimai vinatoka pale mu fasi ya siri hautaviona. Unaona hivi vitu yote vinaacha ile chlamydia inaenda inaharibisha matrompe zako, inazibloquer na kusema uwezake zala vinakushinda. Njo maana ifo kujitunzisha mbele ya wakati. Lakini kitu ya pili unapasha jua ni magonjwa banaita blennorragie. Blennorragie watu mingi banayua ke ni magonjwa ya watu wenye wanafanya kimbaraga, wanalala na watu mbalimbali, lakini haiko vile tu. Okay, certes unaweza gonjwa ile blennorragie, okay, unaigonjwa juu ulilala na watu wenye balikuambukizia, lakini kuko so unawezi gonjwa ile blennorragie juu ulienda mu toilette yenye iko buchafu, so kwa koyola ile mikoyo ya mtu mwenye alikuwa nayo na alikoyola mule na akushase mai inarukia ku sexe yako, kisha unagonjwa ile blennorragie. Donc hii blennorragie sasa inakuwa na masignes gani? Hii blennorragie njo banaitaka fièvre académique, hein? Fièvre académique jo ba étudiant mingi na ba étudiante njo banazoea kutanana banambukiziana ile. Bon, vilikuwa vya zamani, mwe siku kama ba étudiant bangali na bifanya sijue.
Okay, hapa hii blennorragie sasa mtu mwenye aligonjwa, généralement kwa mwanaume anazoeaka koyola kwanza, mikoyo inaanza kwanza kuwasha kidogo, kisha inaenda iko nalunguza, unasikia sio unakoyola mikoyo, unasikia mikoyo inawasha sana, kisha kisa anaenda iko akawia jitunzisha, njo vile ile kunafika wakati yenye anaanza koyola mikoyo iko sasa inachangana na busa. Okay, hivi ginsi vinaenda vinaévoluer na njo vile anafikaka wakati ya kukoyola sana, maliza koyola analumia mtumbu chini ya kitofu analumia, anasikia tena vinaisha sana, maliza. Okay, hivi ni kwa mwanaume, lakini kwa mwanamke kinakuwa kwa mwanamke seke anatosha vitu viko sabu saa vitu kwa toka kwa musex yake, musex ya mwanamke mnatoka vitu viko sabu saa vinanuka sana. Lakini kitu ingine kwa mwanamke anezi koyola na anakoyola anasikia mikoyo inawasha sana. Kitu ya tatu kwa mwanamke seke sana kutana na bwana anakuwa alumia sana juu anakuwa asikia on dirait mule ndani mko vidonda. Okay? Unawaza bwana wako iko naingiza kisu mule ndani. Juu ya nini? Juu ile ma blennorragie, ile Neisseria gonorrhea. Okay? Inaletaka inflammation mule ndani mu vagin yako, kisha mnakuwa sa mko vidonda. Ndio maana siku wakutana na bwana unasikia kwa lumia sana. Okay? Hizi ni infection za mubaya sana. Jua nini za infection ni za mubaya sana? Juu ku mwanaume hizi infection zinamletiaka prostate, anakuwa na yeye wanaita prostatite. Donc prostate yake inakuwa enflammée, ikishakuwa enflammée binakuwa ngufu mpaka siku yenye kwanza éjaculer binaanza hata mshinda. Lakini hizi infection hizi blennorragie zineziendelea, zile Neisseria gonorrhea zinaingia kwa ile mambegu ya uzazi, ule mambegu wenyewe unafanya mbegu za uzazi, okay? Ukishaingia kule mwile matesticule zinezivimba, zikishavimba mule ndani mnakuwa mai mingi. Ndio unaona watu wanakuya kwa hospitali ase mimi nakuya mimi nagonjwa hernie. Sasa unamuexaminer mzuri unakutana hagonjwa hata hernie. Par contre anagonjwa magonjwa wanaita orchite au anagonjwa hydrocèle. Juu ya nini? Juu matesticule zake au mabourse zake zishavimba sana. Or watu mingi wanawake ikishavimba sana maana ni hernie, pourtant la plupart des fois haiko hapo. Kitu ingine unapasha jua c'est que kumwanaume jinsi anakawia jitunzisha njo vile hii Neisseria gonorrhea yenye naleta blennorragie inaenda inaharibisha ile matuyau yenye napita kama ma spermatozoïde, ikishaharibika kusema ubebeshake mimba vinakatala. So unaenda kwa mganga, unaenda jipimisha, wanakutana hauna hata spermatozoïde hata moya. Wewe sio unafanya rapport sexuel unamwangaka, unaona ile masperme zinatoka, unawaza huko mwanaume mzima, kumbe musperme zako hamuna hata mbegu kidogo, hawezi weza hata bebesha mimba. Unasikia? Unaanza korogana na bibi, wewe hauzalake weye, kumbe wewe mwanaume njoo hauiwe bebesha mimba. Okay? Njo maana sasa unasikia unaenda koyola mikoyo inawasha, ifo unaenda jitunzisha mbele ya wakati. Okay? Okay, twende kwingine sasa. Kitu ingine unapasha jua sasa yenye inazoea kwa batu mingi c'est que batu mingi banakuwa na hii problème ya banakuwa na problème ya hii syphilis. Syphilis ni magonjwa yenye inaambukiziaka kubatu, unaiambukizwa na uko nafanya rapport sexuel. Kisha hii magonjwa kisha igonjwa généralement unakuwaka na kidonda yenye hailume, unakuwa na kidonda kukichwa sexe yako yenye hailume, unaona tu kidonda inakuwa pale mais haulumi yake. Hii wanaitaka chancre syphilitique. Kwa mwanamke naye anaweza kuwa na kidonda pale nje kumlango ya sexe, mais ile kidonda haitalumia, haitamlumiza. Hii yote ni magonjwa yenye inakuwa iko naingia mudamu yako pole pole na inaweza haribisha cerveau yako juu yenye unapasha yako syphilis ke kumwanamke wa mimba inaweza acha anazala mtoto mwenye iko na malformation, anazala mtoto wa débile au mtoto anakufia mtumbo. Kwa mwanamke mwingine ile magonjwa inaweza muharibisha mpaka inaenda haribisha cerveau yako. Ndio maana ifo kufanya attention sana kama uko na hii magonjwa unajitunzisha mbele ya wakati juu visiende kuletea maproblème. Magonjwa zingine zinaambukiziaka unazijua ni sida, HIV, zingine ni human papilloma virus, Yenye inaachaka watu mingi wanagonjwa cancer du col. Okay? Yengine magonjwa ni herpes genital yenye unakuwaka ni mainfection yenye inaachaka unakuwa na maupele mingi mingi ku sex yako. Yengine magonjwa unapasha jua ni.